الحمد لله الذي أنزل على عبده أحسن كتب نظاما وأفصحها كلاما وأبينها حلالا وحراما محكم البيان ظاهر البرهان مخذوف من الزيادة والنقصان فيه وعد ووعيد وتخويف وتهديد لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد. وبعد، لقد جلست أمامكم ولست بخيركم، ولكن هنا كي أذاكر نفسي وأنفسكم وأفيدكم بما أفاداني الله. إما موضوع محاضراتنا اليوم معاشر السادة، عنوانها يقول ترتيب الحمل في الإسلام. Enyi ndugu wa Kiislamu, kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa neema tukufu ya Uislamu. Pili, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Azza wa Jal kwa kutujalia kuwa wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hii ni neema isiyokuwa na kifani. Ama leo topic tutakayoizungumzia leo au darsa tuliloiandaa leo kwenu nyinyi Waislamu ni tartibul hamli fil Islam. Tutazungumzia uzazi wa mpango katika Uislamu. Kama tulivyoona kitabu chetu kitukufu, Mwenyezi Mungu anasema ma farratna, hatujaacha kupitia kitabu kitukufu cha Qur'an chochote, labda usikitafute. Kwa hiyo na uzazi wa mpango umezungumzwa ndani ya Uislamu. Lakini leo itabidi tuwe kama watu wa balagha. Manake watu wa balagha ukiwaomba kitu anakupa na kile ambacho pia hujaomba. Tutazungumzia uzazi wa mpango, lakini pia nitaongezea sababu gani mpaka leo hushiki mimba na huna hata majini, na wewe unaitwa ni mgumba, ni tasa, lakini kumbe huna tatizo hilo. Ni vyema sana Waislamu, kila kitu mtu akapata elimu nacho. Hakuna kitu utafanya bila ya elimu kikakubalika. Na ni ndoto ukaona katika jamii kijana wa Kiislamu, imma kijana wa kibinadamu, si Muislamu peke yake, kwa sababu tukizungumzia matatizo yanamgusa hata asiokuwa Muislamu. Na kwa sababu Uislamu hauna uchoyo, na wao tunawapendelea kheri, tunawafanyia ihsan na wema viumbe wa Allah bila kujali nini wametufanyia. Uislamu haulipi mazuri kwa mabaya. Wasiokuwa Waislamu wakitutendea sisi mazuri, si tutalipa mazuri zaidi. Na kama wakitutendea jambo baya, imma tusamehe au tuwalipe kwa kadri ya ubaya wao. Kwa hiyo na tunawazungumza pia wasiokuwa Waislamu kwa sababu alhamdulillah wanatufuatilia vipindi hivi na wanatupigia simu kwa mapenzi ya hali ya juu na dua zao tunazipata. Mwenyezi Mungu awabarikie, awajalie ubinadamu na kuheshimu mashekhe pia. Na hatimaye pia tunatumia fursa hii ndogo tunawakaribisha, nahnu nurahibukum fil islamina alazima baydaa an-naqi, tunakualikeni, tunakukaribisheni pia katika Uislamu wetu mtukufu uliokuwa mweupe, uliokuwa mzuri kabisa. Karibuni ndugu zetu, karibuni sana ndugu zangu wa Kiislamu. Leo nitazungumzia kwa nini hupati mtoto. Bila shaka utapata faida ya hali ya juu. Lakini yote haya si yangu Waislamu, yote haya tunayapata katika Qur'anul Karim. Qur'ani ina siri, ndio maana Mwenyezi Mungu asema wama ya'lamu ta'wilahu illa Allah. Tutatafsiri kwa uwezo wetu, lakini ile taawili, ule undani na yalokusudiwa katika Qur'ani hakuna hasa anayejua ila Allah peke yake. Kwa hiyo Qur'ani inatakiwa isomwe matnan, taawilan wa tafsiran, isomwe kimatni vizuri, Isitamkwe twe matnan, lakini tafsiran ifasiriwe Qur'an, halafu taawilan sababu nuzuli au silatul ayati bima qablaha, chanzo cha kushuka hii aya ni ya Maka, ni ya Madina, ilikuwa ina tukio gani? Lakini pia taswirat, ule undani wa Qur'an. Hebu tuishi na aya hizi katika suratu Al-Mursalat. Wal-Mursalat kuna aya mzito, na hizi aya tukitaamali nazo, uzazi wa mpango katika Uislamu tunao. Waislamu, naomba nirudie kauli tamu. Uislamu si wa zama zile, isipokuwa Uislamu ulivyo unaelekeza yaliyopita, unakusimulia na hali uliokuwa nayo sasa hivi mpaka ya baadaye, mpaka ulimwengu utakuja kuondoka, mpaka hata baada ya maisha ya ulimwengu. Kwa hiyo hili jambo la uzazi wa mpango halijaanza leo Waislamu, limeanza tokea zama za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sikiliza aya za uzazi wa mpango. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alam nakhluqukum min ma'in mahin faj'alnahu fi qararin makin ila qadarin ma'lum ila qadarin ma'lum faqadarna fani'mal qadirun wailun yawmaidhin lilmukaththibin. Hizi aya hizi tano tosheka nazo, ndo muhadhara wetu wa leo. Mwenyezi Mungu anasema alam nakhluqukum min ma'in mahin, hivi je, hatukukuumbieni nyinyi binadamu kwa maji madhalili, kwa maji manyonge, kwa maji machafu, gameti ume, imma spams au manej. Haya ni maji lakini si hakika ni maji. Ni maji lakini huwezi kunywa, ni maji huwezi kuoga, ni maji ya ausakhun bal huwa tahir, ni maji machafu lakini ni tahara, ni maji madhalili, ni maji manyonge, ni maji yana miujiza ambayo hayana mnasaba na macho, hayana mnasaba na mikono, lakini mimi na wewe ndo tumeumbwa kwa maji hayo, na jeuri tuliokuwa nayo Mwenyezi Mungu kutupunguza ile jeuri na sifa na jekejeke. Alam nakhluqukum min ma'in mahin, jeuri ya nini? Hatujakuumbieni nyinyi kwa maji machafu, maji manyonge? Na kama hukubali ni maji machafu, Hata we mwanaume mwenzio akudondoshee tone katika ule mguu wako wa maji haya, ugomvi wake ni wa hali ya juu kabisa. Kwa sababu ya nini? Ni maji manyonge, lakini ndio wewe. Fajalnahu fi qararin makin, tukayaweka sehemu iliyokuwa makini, sehemu tulivu, ila qadarin ma'lum, mpaka kwa kadari maalum, kwa tarehe maalum, miezi tisa. Miezi tisa tukayaweka. Faqadarna, tukalikadiria hilo au tukaliweza sisi hilo jambo la kuliweka. Fa ni'mal qadirun, basi sisi ndo wabora, sisi ndo wenye neema ya kuweza, ni wawezaji bora. Fa ni'mal qadirun. Maji manyonge yamewekwa. Aya hii ina falsafa nyingi na leo tutapata faida inshallah. Ndugu zangu wa Kiislamu, tartibul hamli, uzazi wa mpango. Ulamau adillah, jamhuri ulama, wanawachuoni wa kisasa wa kileo wamejuzisha, wamesema uzazi wa mpango ni halali. Wamejuzisha wanawazuoni wa kileo, sio wa zama zile, kwa sababu zama zile uzazi wa mpango wa leo haukuwepo. Lakini aslul ashya ibah, asili ya vitu ni halali, Lakini pale ambapo vitakapokuwa vinaleta madhara, basi vitu hivi kidogo vinakuwa ni haramu. Uzazi wa mpango ni jambo zuri, ni jambo watu hushauriwa wafanye. Tena mtu akifika pahala akijifungua, yule nesi wake au daktari wake humwambia kabisa, leo maisha yako wapi? Maisha yako wapi? Huyo mume anakupa nini? Huyu mtoto wa pili anatosha, maisha magumu, life is hard. Kwa hiyo tukuweke kijiti, tukupe vidonge, uchome sindano, usizae, mume wako hatojua. Na watu wengi wanashangaa mkewe hashiki mimba, na mke naye ni khaina, anakuwa ni khiana, anaipinga amri ya mumewe, hukubaliana na taalimu zile. Kidunia ni sawa, lakini Kiislamu makosa, kwa sababu Uislamu haukubaliani na mambo kama haya. Uislamu lako ni la mumeo, na Uislamu umekataa, umepinga watu kuto kuzaa, bali Mtume asema tanakahu takthiru au takatharu fa inni ubahi bikumul umamu yaumal qiyama. Mtume anasema oaneni jamani, ndoa ziwe nyingi, kama una uwezo ongeza mke, halafu sio mzae kiyahudi yahudi na kinasara mtoto mmoja, kizunguzungu watoto wawili. Anasema zaaneni kwa wingi ili nikapate fahari kubwa, nijifakharishe kwa umati mkubwa siku ya Kiyama. Waislamu, miongoni mwa vitu ambavyo vinasababisha riziki kuongezeka, kwanza ni ndoa ya wake wengi na ni ndoa yenye watoto wengi. Kila mtoto bila shaka anakuja na kheri zake, anakuja na riziki zake, ila ujue tu jinsi ya kuwatafuta hao watoto, uwatafute kisuna kisheria. Naam, ndugu yangu Muislamu. Kwa hiyo ndani ya Uislamu mpango wa kuzaa kamoja hauko. Ndani ya Uislamu ni kuzaa kwenda mbele, kuoa sana, kuzaa sana. Watu wenye kuzaa sana leo huonekana kana kwamba wamechelewa, wanaidiriki na kuitekeleza sunna ya Bwana Mtume. Anas ibn Malik maula Rasulullah, huyu ni mtumishi wa Bwana Mtume Muhammad. Mtume aliomba dua maksudi makhsusi kwa Malik ibn Anas, Mwenyezi Mungu ampe mali nyingi Anas, lakini si mali nyingi, ampe na watoto wengi. Anas alivyoondoka katika ulimwengu kaacha watoto 300. Allah, sallu ala alhabibi, watoto 300. Mimi na wewe tuna mtoto mmoja, tuna watoto wawili. Inakuwaje Muislamu? Inakuwaje Muislamu? Kwa hiyo sisi bado nazidi kukurudisheni kule kwenye asili yenu, lakini kama hamtaki, mtaona tumechelewa tukisema hivi, mtapata matatizo. Lazima mpate matatizo. Jambo lako lolote ukimweka mtume nyuma, ukijifanya mjuaji, lazima utakwama. Hivi sasa ulimwengu hata wakikafiri washa appreciate na kukubali maisha ya Mtume Muhammad. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, kidunia na hali zilivyo, kuna uzazi wa mpango na wanawake huweka kinyemela nyemela mambo hayo, mume wake hatambui. Na wewe baba kila siku unahangaika kutafuta dawa za uzazi, mke wangu hazai, na ananyamaza na anajua hali ilivyo. Sasa miongoni mwa madhara machache yaliyokuwepo kwa tiketi ya Kiislamu, nasema hatukatazi uzazi wa mpango wa kisasa unaoendelea hivi sasa, lakini kwa maisha ya dada ya Kiislamu unakuathiri. Miongoni mwa athar, ukiweka uzazi wa mpango, kwanza hui twahara, hedhi zinarudi mara kwa mara, unashindwa kuwa twahara na kufanya ibada zako kwa ufanisi. Na wewe itakiwa uende hedhi siku 3, siku 4, siku 5, umezidi siku 7, lakini wewe inakuwa kwako ni istihadha, kila siku ni damu inatoka, utasali vipi? Haitabiriki, mara kesho imetoka, mara kesho kutwa imetoka. Taratibu alhamli, mfumo unabadilika. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, kijiti kile kiawekwa kile, mashallah, lakini saa nyingine ukikitafuta ukioni, na mara nyingine si mara moja, cha kimbilia mpaka wapi? Saa nyingine mpaka katika moyo. Wakati mwingine inatokea hivyo, na kijiti kikiingia katika moyo, nini kitakachofuatia utajua mwenyewe. Lakini spams, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema falyanzuril insanu mimma khuliq khuliqa min ma'in dafiq.
Yakhruju min baini sulbi wat-taraib. Mwanadamu ameumbwa kwa maji yenye kugonga kwa nguvu. Yakhruju min baini sulbi, yanatoka katika mgongo wa baba, wataraibe, na kuingia mpaka uterus ya mama. Baba anatoa maji ya uzazi meupe mazito, mamilioni ya sperms yanatoka, yanaenda mpaka katika fuko la uzazi la mama. Sasa yakishafika kule, mama naye anashusha maji yake ya njano ambayo ni mepesi, yanatokea kifuani. Yanapokutana, yai halina mazingira ya kupokea, yanapeki pembeni. Sasa iwavyo ilivyo kwa kawaida, gameti ume na gameti uke zikikutana pahala pamoja zinaanza kurutubisha. Zikiashaanza kurutubisha huwa anaota mtoto, lakini sehemu inayorutubishwa sio, vinakuwa nje ya fuko la uzazi, vinaanza kukua, vinakuwa havina maumbile, hatimaye linakuwa dude linyama, linaweza likafikia kama jagi, ndo uvimbe. Na leo ukifanya bahth, ukifanya uchunguzi, wala husikii kina baba wana uvimbe tumboni, kina mama. Lakini kipindi cha nyuma juzi haikuwepo hiyo hali. Na ule uvimbe ukizidi unakuja sehemu ya chini ya kinena, chini ya kitovu, na ukishafikia hapo unaleta kensa ya shingo ya kizazi. Unamkuta mwanamama ukimtumia katika tendo la ndoa anapata maumivu makali na hawezi kustahimili huo uzazi, unaukimbia ndugu yangu Muislamu. Na we mamako angezuia uzazi usizaliwe ingekuwaje? Huo ni neema ya kuja duniani ndugu yangu Muislamu. Turudini kwenye asili. Narudia tena, sijalikataza jambo hili, lakini Uislamu unaniambia nikukumbusheni asili yenu. Kwa hiyo watu wa kidunia na mipango yao wapange uzazi, hatuwakatazi, kwa sababu kila mmoja ana uhuru wa kuzungumza analolitaka. Lakini nyinyi Waislamu nyie, mimi nakuambieni maisha yenu ni maisha ya kitabu, na kama mtaleta hoja kwamba Mtume kasema hivyo, niambieni. Lakini Mtume ndo alosema oaneni mzaane, hadithi sahihi ya Bwana Mtume, mimi namnukuu Mtume. Sasa kama utapinga maneno haya, unampinga Mtume Muhammad. Na hii hadithi nisingeliipata, nisingelisema kwamba tuzae watoto wawili. Lakini Uislamu ni kwenda mbele. Uislamu haujakubaliana na uzazi wa mpango wa unavyoendelea. Sasa bila kukubaliana, nitumie lugha kali kidogo, tuwaharibu watoto na watoto bado wanyonya, watoto wachanga, wakati mwingine tunafanyaje fanyaje? Sasa ndo nataka nikuambie, huyo huyo mke mmoja uliokuwa naye, kuna uzazi wa mpango katika Uislamu, lakini uzazi huu wa mpango katika Uislamu hauna madhara, hauna madhara, na Uislamu unakupa elimu. Unajua, mtu akikunyima elimu amekufanya uwe mtumwa. Nisikilize, unafanyaje uzazi wa mpango ndugu yangu mpenzi Muislamu? Nisikilize vizuri, nipe masikio yako ya moyo kabla ya masikio haya ya maumbile, ili mimi na wewe tupate faida insha Allah. Waislamu, kwanza tuanzie na utungaji wa mimba. Kuna mtu ana mzunguko mkubwa na kuna mwingine ana mzunguko mdogo. Lazima mwanamama ufuatilie kalenda zako, uzijue, usiishi hivi hivi tu kama mnyama. We wahisi bwana, we ni khalifa bwana wewe. Kwa hiyo kuna mtu ambaye mzunguko mkubwa ni yule mtu ambaye kalenda zake anaenda siku 7, huyu ana mzunguko mkubwa. Na kuna yule mtu ambaye kalenda zake anatumika siku 3. Nikisema hivyo katika juti kina mama mshanifahamu, huyu mzunguko wake ni mdogo. Huyu ambaye ana mzunguko mdogo, huyu ambaye ana mzunguko mdogo akitumika zile siku 3, hizi siku 10 baada ya kumaliza hedhi, hizi siku 3 akimaliza hedhi na zikikaribia hedhi zake, hujihisi kuwa na homa kidogo mwanamama huyu, hujihisi mwili kuwa wa moto wa moto kidogo, na saa nyingine akawa na hasira kidogo. Lakini wakati huo zikikaribia zile hedhi zake huwa ni mtamanifu lakini kiasi, na mara nyingine tumbo likauma kidogo, lakini halitakiwi hasa tumbo kuuma, na hilo linaitwa ni chango la hedhi. Sasa akishaingia katika period au katika juti au katika hedhi, yani akiwa mutahaidha, hii ni njia salama ya kina mama. Adamun haidh damun aswad yu'raf, Damu ya hedhi inafahamika ni damu nyeusi sana, inajulikana. Kuna damu za aina mbalimbali tutakuja kuzitaja siku nyingine katika afya ya kina mama. Lakini damu ya hedhi ni kuusafisha mwili. Kwa hiyo damu ya hedhi ni damu chafu ambayo mtu akiinywa anakufa au akiinusa kwa muda mrefu, kwa sababu wakati mwingine inakuwa ina harufu kali na ni tone tu zito ndo linaotoka kutoa kama uchafu. Sasa akishaingia kwenye hedhi mwanamama, siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu au mpaka siku ya nne kwa mwingine, hizi siku 10 baada ya tahara zote hizi ni siku za mtu kupokea ujauzito, kupata mimba. Kuna mwingine zikikaribia siku 10 ili aingie kwenye bridi, hizi kwake ni siku ndo za kushika mimba, ana mzunguko mkubwa. Lakini mwenye mzunguko mdogo, baada ya kutoka katika periodi siku 10 ndo anaanza kupata mimba. Sasa tumzungumzie kwanza huyu ambaye mzunguko wake ni mdogo. Utamkuta akimaliza zile kalenda zake za hedhi, lile yai lake linahitaji kurutubishwa, linatizama katika mlango wake wa uke huyu mwanamama, na dalili anazozipata kujua kwamba hiki ni kipindi ambacho mimi nina uwezo wa kupata ujauzito. Kwanza, ishq, hamu ya tendo la ndoa inaongezeka katika nafsi yake, anakuwa mtamanifu, anatamani kulala na mwanamume, anamtamani mumewe, na hupata dhiki hasa kwamba kipindi hiki itakuwaje? Basi kama hana mume, maskini ni mjane, hujikanda na maji kidogo kupunguza hizi ghariza. Ni kipindi hatari mno, na hata mnyama kipindi hiki kinamkuta, utamkuta kama ni ng'ombe, kwa sababu hana haya, basi anaanza kulia usiku mzima mo mo, kwa sababu lile yai lina kera, linahitaji rutuba, kurutubishwa. Na mara nyingine utamkuta ni ng'ombe wa kike, lakini anapanda wanawake wenzi wake, kwa sababu kafikia kipindi muhimu sana. Sasa hizi siku 10 zote ni siku mwanamke kama afya yake iko vizuri, matamanio yake huzidi, na mara nyingine sauti yake inabadilika, inakwaruza, na kipindi hiki akawa na hasira sana, na kipindi hicho hicho akawa anaota vipele vya kuashiria hamu zilizomjaa katika nafsi yake. Na ni kipindi ambacho sensa, make mwili una sensa kila sehemu, macho haya ni sensa, yana sensi kupeleka katika ubongo, ubongo brain mpaka katika moyo, na ngozi ina sensa kila pahali. Basi ni mtu ambaye hata akishikwa na mwanaume kipindi hiki kidogo tu, basi mwili wake huota vipele vya baridi kwa haraka, sensa ziko tension ya hali ya juu kipindi hiki. Kwa hiyo kufanya tendo la ndoa kwanza kwake ni tiba, ndo maana itakiwa lifanyike kwa ustaarabu, kwa uzuri. Na Mtume akasema khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairun li ahli, mzuri wenu ni yule atakayekuwa mzuri mfundi kwa yule mke wake pale nyumbani, na mimi Mtume ni fundi zaidi, ni mbora zaidi. Mtume ametufundisha Waislamu, hajaacha kitu, ndo Uislamu. Hata yule mtoto mdogo ndo mwari kwa mara ya mwanzo kabisa atapokelewa vipi? Na wallahi hapati athar. Sahaba wakubwa kabisa, wazee, watu wazima wamepata kuoa vibinti. Acha sahaba, Mtume Muhammad alimuoa mwanamke mwenye umri wa miaka 6. Riwaya zingine za sira ana umri wa miaka 9. Mtume anakwenda miaka karibia 50, anamuoa mtoto wa umri wa miaka 6. Wewe unajua ndugu yangu, mtoto wa umri huo yukoje? Lakini Mtume ni fundi, na Mtume hapa ni katika social media, hatuwezi kuzungumza ndugu yangu Muislamu, lakini wallahi tunawadhulumu kina mama, hatujui kuwakabili kina mama. Yaani mwanamume anaambiwa na mke wake, unanipa kero, unaniumiza, ndo kana kwamba kaambiwa zidisha. Anajua usipoenda kistaarabu atakudharau. Mambo hayaendi hivyo, sio ugomvi, sio kuumia, kuwa mstaarabu. Ingekuwa wewe ndo binti yako anafanyiwa hayo, ungependa? Kila mwanamke kaweka tension yeye kukamatwa, kuumizwa, kuvunjwa vunjwa, mpaka mtu hupata haja na mkojo ndani yake. Utamharibu mwenzi wako, utasukuma kizazi chake. Haya basi, tusiingie huko, siku nyingine tatafuta njia vipi tutakuja kuzungumza jambo hilo. Ndugu zangu wa Kiislamu, alhubu ala alkitabu wa sunna, mapenzi kwa mujibu wa Qur'an na Sunna yana sura nyingi sana. Kupanga uzazi ndo topic yangu, lakini siku nyingine tatizo ya kusema mke wangu hashiki mimba, mkatafuta dawa nyingi za kila aina, kumbe unaweka unavunja, unaweka unavunja, unaweka unavunja, unaweka unavunja. Sasa utamkuta huyu huyu mke ambaye hashiki mimba, Mume hufanya maamuzi kuongeza mke wa pili. Akifanya maamuzi ya kuongeza mke wa pili, tahamaka yule mke wa pili anashika mimba na huyu wa mwanzo naye anashika mimba, wote wanashika mimba kwa pamoja. Anaanza kusema, nilivyoongeza mke wa pili Mungu kampa na huyu mtoto, sivyo. Unajua kwa nini alishika mimba? Kwa sababu ile pengine siku ya kwanza au siku ya pili, ambao katika zile siku 10 za kushika mimba umemuingilia huyu mwanamke. Baada ya kumuingilia, zikapita siku 3 ukaenda kufanya zamu kule kwengine, huyu tayari alishashika mimba, lile yai ilishaanza kufunga na ile ishaanza kutunga. Sasa baada ya siku 3 unakuja tena kwa mzunguko wa mke wa kwanza tena, baada ya kutoka kwa mke wa pili. Sasa unakuta kumuingilia unamsumbua, lakini unakuta ile kidogo imetunga, imeachwa muda kidogo, imekuwa stronger. Kwa hiyo inaweza kuvumilia ile shurba, inatahammal kile kishindo, mara haiporomoki tena, mara huisumbui tena, unaiacha siku ya 5, ya 6, ya 7, unaenda kule tena, inazidi kukomaa, unamkuta mwanamke ni mjamzito. Kwa hiyo watu wengi sana wake zao yale maumbile yao ni mafupi, wanashindwa kushika mimba. Watu hujua wake zao ni matasa. Ndugu yangu Muislamu, kumpata tasa sio kitu rahisi. Karibia watu wote Mwenyezi Mungu kawabarikia uzazi. Sasa cha kufanya, wewe ambao mkeo hashiki uzazi kwanza, wewe ambaye mkeo hashiki uzazi, subiri zile siku 10 kama mzunguko wake ni mdogo. Subiri zile siku 10 kwa mkeo, mtumie kama ipasavyo. Siku ya kwanza mtumie mke wako. Siku ya pili, kama siku ya kwanza utafanya fujo, shauri yako mwenyewe. Siku ya pili mtumie kwa utaratibu mkeo, na siku ya tatu mtumie angalau ujiridhishe, usimpe tabu. Kuna ile kupita kidogo tu basi, angalau juu juu, haina neno, hukumpa shughuli mzito na kumgusa katika kile kizazi chake, pale mimba lazima itunge. Na unaweza ukaiachia siku 2 3 katika zile siku 10 ukajaribu tena kwa ustaarabu. Huyu lazima ashike mimba, na akishika mimba mara moja, vizazi vinavyokuja havina kishindo. Hata ukienda vipi kinakuwa tayari kishazoea, kwa sababu kishawahi kubeba ule mfuko, ushawahi kubeba mara moja, umeshakuwa stronger. Lakini kwa mwanzo mwanzo, hasa vibinti hivi, bado kizazi hakina nguvu, kinahitaji unyenyekevu. Jambo la pili, huyo huyo mwanamke unamkuta ametoka kufanya tendo la ndoa, inatakiwa atulizane. Mwingine huchukua maji hunywa, ile maji yakipita huwa yanatia baridi kile kizazi. Mwingine husikia kiu, lakini akinywa maji muda ule ule kiwango kama lita 1 au chini ya lita au robo lita, pia inasababisha ile karari makini, ile pahala pa kutulizana panakuwa hapajapatikana uzuri, pia inaharibu ile mimba yake, ndugu yangu Muislamu. Au kunywa majani ya chai, vyote ni vitu vinaharibu. Au mtu kashamaliza tendo tukufu, anataka kumpangusa mumewe, ataenda kwenye kabati, atabeba kabati, atasogeza ndoo za maji, pia inasababisha mimba ile kuporomoka. Bali kinachotakiwa nisikilize sasa, hizi ni ilmu na hizi zilithibiti kwa Sayyidina Ali ibn Abi Talib. Mwanamke akijimaiwa, akifanya tendo tukufu na mumewe mpenzi, likishamalizika lile tendo kwa umakini wa hali ya juu, basi yule mwanamke pale pale akimaliza lile tendo asihangaike, alale ubavu wake wa kulia. Akishalala ubavu wake wa kulia, na mumewe mpenzi achukue mkono wake amwekee mkewe katika tumbo lake, wapumzike kama dakika 45. Basi huyu mwanamama alhamdulillah lazima atazaa mtoto wa kiume. Lakini akitumika na mumewe akakaa vile vile juu au akalalia ubavu wa kushoto, ni lazima atapata mtoto wa kike. Hizi ni ilmu Sayyidina Ali anazo. Kweli aya zimesema wayahabu liman yashau dhukur, Mungu anayemtaka anampa watoto wa kiume, au yuzawijuhum dhukurana wa inatha, au akawachanganyia mtoto wa kike na kiume. Lakini huyo huyo Allah amebariki, ametoa elimu kama hizo na watu wanazitumia. Na kuna baadhi ya watu wengi tu tumewaelekeza, humwambia mkewe hasa, safari hii mimi nataka mtoto wa kiume. Zamani alikuwepo mmoja kati ya wanawachuoni, si wanawachuoni wa hivyo, shekhe wa kawaida tu, akaambiwa kule hospitalini, alhamdulillah, mke wako amejifungua mtoto wa kike. Sasa hapana, ambia vipi? Asema mke wangu atakuwa na mtoto wa kiume.
Na kweli kweli bwana ni mtoto wa kiume sio mtoto wa kike. Mambo aliyoyafanya anayajua mwenyewe, ni kuingia kufuatilia sunna na undani kabisa wa dini yetu ina mambo makubwa kabisa. Kwa hiyo nimekueleza wewe usioshika mimba tumia njia hiyo. Lakini upande wa pili inawezekana uko vizuri, lakini baba ana matatizo. Huyu baba hali vizuri, kama akiwa hashibi vizuri, hana hamu ya kula, anawezekana akatoa maji ya uzazi lakini akashindwa kurutubisha lile yai lile. Akashindwa kurutubisha lile yai. Ndo maana tulitengeneza dawa ambayo imetembea sana katika mitandao, tukaita dhuful jinsia. Je, dawa hii tukasema dawa hii ni kwa ajili ya kurutubisha mayai ya mwanababa. Kwa hiyo baba akiwa hajala sawasawa, kwa sababu ukweli usiopingika, hizi mbegu za uzazi za kina baba zinategemea ulaji. Ndo maana Mtume Muhammad anasema ya ma'shara shababa, hadithi ndefu, enyi kusanyiko la vijana, mwenye uwezo aoe, kutamsababisha kuzuia macho na kuchunga utupu wake, na yule ambaye hana uwezo basi afunge, kwa sababu hiyo kufunga kwake itakuwa ni kinga, kwa sababu huli mambo ya protini huli, kwa hiyo energy katika mwili inakosekana, ile appetite ya kufanya tendo la ndoa inaondoka kwa ajili ya saumu. Na ukila hovyo hovyo sana inasababisha kile unachokula kinatengeneza mbegu za kiume. Na kama huamini, manake masomo haya ya sayansi tunaisoma kwa Mtume. Alikuwepo sahaba, kisa kirefu, wamekaa maswahaba, watoto wa maswahaba wapo pahala wacheza, kukaruka tenesi, kipila au goroli ikaja pale kwa Mtume. Mtume akasema basi atakayekuja kuchukua hichi kipira katika wale watoto, huyo atakuwa ni mtoto wa haramu. Mara akaja sahaba mmoja, mtoto wake kaja kuchukua ule mpira, lilimuuma sana. Akasema mwanangu ndo kaja, itakuwaje huyo haramu ya Rasulullah, na kati mimi nimefunga ndoa na mama yake. Mtume ambia nielewe, sikusema mtoto wa zinaa ya akhi, nimesema mtoto huyu ni wa haramu. Haya, uharamu wake ni vipi? Mtume akamwambia, siku miongoni mwa siku ulipita katika shamba la watu, limedondoka embe ukala, si halali yako. Lile embe likatengeneza gameti ume, likatengeneza shahwa, maniji, mbegu za uzazi zikarutubisha, na siku hiyo ukampata mkeo, akapatikana huyu mtoto. Sasa ili asiwe mtoto wa haramu, katake radhi au kalipe lile embe la watu. Hapa tunapata dalili, kumbe ulaji wetu ndo unasababisha kurutubisha yai la mama. Na wewe mwanaume, kama huwezi kula vizuri na hupati choo, mbegu zako haziwezi kurutubisha. Unaweza ukawa unafanya vizuri, mwingine hutoa moshi maskini, hutoa maji, au mwingine zinatoka lakini hazifiki, akiondoka pale ndo zinadondoka. Hii ni katika matatizo, ndo tulitengeneza dawa muhimu kama hii. Na wewe hapo ulipo, hebu jaribu kuchanganya, pengine utapatia. Ukichukua mbegu za maboga kidogo, unga wa karanga kidogo, unga wa alizeti ule kidogo, unga wa mtama kidogo, ukachukua haba soda kidogo, ukachukua mdalasini kidogo, ukaweka na asali kwa ajili ya kusukuma msukumo wa damu vile vile, itakusababisha mbegu zako mpaka ukitoa zitakuwa na vitone vyeusi, mpaka zinatoa harufu zikiwa zimesimama vizuri, zinakuwa mzito, na hivyo ndo inavyotakikana ndugu yangu Muislamu. Na pengine zikiwa na paa, kuna siri ukapata hata na mapacha, lakini na mapacha ipo hekima yake, tutakuja kukufahamisha, ila leo chukua hiyo ya mtoto wa kiume na mtoto wa kike. Sasa tumeshagundua kwa nini wake zetu hawashiki mimba, tulirekebisha hilo. Ama katika hali ya kupanga uzazi wa mpango ili mke asishike mimba, usiogope kumtumia mkeo. Kama huwezi kufanya ile inzali ya pembeni kama masahaba, fanya hivi: mkeo mtumie, akitoka zile kalenda zake zile siku za kurutubisha yai, basi hakikisha ukimtumia mkeo, kama jana ulifanya katika hali ya kustareheshana, basi kesho yake ufanye, lakini usilete athari, ukishtushe kidogo tu kile kizazi. Na kuna baadhi ya mikao mbalimbali ya alasaf, naona haya kuitaja sihitaji, lakini kwa sababu namba zetu za simu ziko, basi tutaambizana. Hiyo inasababisha kile kizazi kikawa karibu. Kikishakuwa karibu, ukigusa kidogo tu, basi inakuwa ni sababu inamwagika au inaharibika ile ulioweka jana. Kwa hiyo unamwambia mkeo, wajua jana tumefanya tendo hili kwa ustaarabu, mimba imeshika. Sasa hembu siku ya leo, hembu nifanye kidogo niikorofishe ile ya jana, ili usije ukatunga ile mimba. Wallahi, ukiitumia njia hiyo ndugu yangu Muislam, abadan mke wako hatoweza shika mimba na atabaki salama. Na mshauri akimaliza apate hata na maji kidogo apate kuyanywa, Asogeze sogeze kidogo baada ya lile tendo la ndoa, kiti japo kimekaa vizuri akibebe kidogo kikisogeza, alimradi kupata shurba ili ule ujauzito usishike, kwa sababu ule ujauzito mlikuwa hamjaukusudia. Na si msubiri mimba imeshika mkatoe, mahma kana, vyovyote itakavyokuwa. Utoaji wa mimba si kiserikali tu, kidini ni haramu maradufu zaidi. Imekataza kutoa mimba, labda kwa sababu mbili tu ndo unaweza ukatoa mimba: kwa usalama wa mama, pengine sijui mimba imekuja hatari nje ya mfuko wa uzazi, itamsababisha mama kuondoka, inaweza ikatolewa kama hakuna njia nyingine. Au kwa usalama wa mtoto aliozaliwa, kama kweli imethibitika kuna matatizo, mtoto huyu kuja huyu mwenzie itakuwa sababu ya kadha kadha na haiwezekani, hapo inaweza ikatolewa mimba. Lakini kama tu imekuja sasa na mtoto mwingine ni mdogo, tutaonekana haitakiwi kutolewa mimba. Lazima muheshimu taratibu zilizokuwepo, ndugu zangu wa Kiislamu. Kwa hiyo sasa, ili kupanga uzazi ndo kama hivyo, kumtumia mkeo, kuzingatia zile kalenda, kumhangaisha, kumsumbua katika jambo hilo, lakini bila kumuumiza kwa kiasi kikubwa, lakini ahisi umemgusa katika kizazi chake, haiwezi kubakia. Ndo maana unamkuta mwanamke mzinifu ni mwepesi sana kushika mimba kuliko mwanamke aliyokuwa ndani ya ndoa, kwa sababu mwanamke mzinifu huanza kuitwa akazungusha, mara kashakula pesa za watu, akapatikana akafanywa jambo hilo mara moja, na akishafanywa kesho akawa na miadi warudie tena, akapiga chenga, kesho kutwa akapiga chenga, mara kesho kutwa akataka mpaka kumtia makofi, ushachukua hela zangu na nzungu, akaogopa, akapatikana, wakaenda kulifanya tena lile tendo. Sasa wakishaenda kulifanya, hizi siku tatu zishapita, ishakoma, unamkuta tayari kashakuwa mjamzito. Lakini yule yule sasa aloshika mimba kwa mara moja akiingia ndani ya ndoa, unakuta zile mimba mara nyingine zisije tena kwa haraka, kwa sababu kila siku wapatikana na mumewe, kila siku lile jambo lafanywa. Kwa hiyo wanawake si matasa, tumekosea elimu za kuwaingilia, na ndo hatutaki kukaa na mashehe. Kila mmoja anajua yeye mwenyewe, hakuna hata mtu mmoja kwamba leo naoa jamani, mambo yaenda vipi. Kila mmoja ni mjuzi, kashakuwa anajua kila kitu, mwisho tunagonga ukuta. Lakini hawa watu wanaofungua vitabu wana siri kubwa Waislamu ndani yake. Lazima turejee katika vitabu ruddan jamila, kurudi kuliko kwa kuzuri kabisa, ndo itakuwa sababu ya kufanikiwa. Lakini kuna mwana mama mwingine Muislamu, Allah amemjalia maumbile yake ni marefu, na wewe mwana baba maumbile yako hayamgusi wala hayampi tabu yoyote yule mwana mama. Huyu ni changamoto ya hali ya juu. Huyu ukishaweka ujauzito ni vigumu sana kutoka. Na utafanya vipi ili kuharibu, ili isipate kuendelea, ili iwe ni sehemu ya uzazi wa mpango? Hatuwezi kuainisha, japokuwa tunatamani iwe hivyo, lakini watu wa balagha wanasema likulli makalin makamin wa likulli makamin makalin. Wanasema kila sehemu ina mazungumzo yake. Hapa tupo public place, sio private. Na ingekuwa si kauli ya wanawachuoni, ningelipasua hapa hapa, ufanyeje akaeje huyo bibie, lakini nashindwa kusema kwa kuzingatia maneno ya wanawazuoni wetu watukufu, na tukifuata nasaha zao basi hatutoteleza na kauli zetu zitakuwa zina heshima katika jamii. Na hata hapa tumejitahidi sana, kwa sababu maneno haya kuna watu wanafuatilia klipu za Sheikh Othman Michael. Mtu atakuwa ashajenga mapenzi akakaa na mtoto wake katika kiti, lakini akishakaa na mtoto wake katika kiti tena yakawa kuna maneno ambayo yako hivi kidogo, inakuwa inaleta sura si mzuri. Lazima tuwe na lugha ya kufikishia jamii ya pamoja ambayo itakuwa inakinaisha, ina hijabu ndani yake, na hii ndio hali halisi, na hata Mtume alikuwa hivyo. Na hata haya machache tulioyaweka wazi tusameheane, lakini lengo lake inatakiwa tufahamiane vizuri. Lakini nikwambieni kitu kimoja, ndugu zangu wa Kiislamu, kuna jambo la seksi katika Uislamu. Waislamu, mimi naona wivu maneno haya ikiwa hamkuyapata, hamjaona nyinyi bado neema ya dunia nyie. Kuna neema kubwa mzito, kile kitendo cha mume na mke kukutana, sio kukutana kama mnavyojua nyie, mkutane kama Bwana Mtume Muhammad alivyokutana na wake zake, kama wanawachuoni walivyomrithi Mtume wakafundisha. Wallahi kuenjoy kupo katika Uislamu. Na mimi nasema wallahi wa billahi wa tallah, wewe dada ambaye humuoni mume ni chochote, wewe unapata maumivu kwa taarifa yako wewe hapo, si mie wala si shekhe fulani kasema, Mtume kasema. Wewe mama una 99%, una ladha 99, una matamanio 99% katika tendo la ndoa, umemshinda mwanaume mara 99. Mimi kama mwanaume na mumeo anayekusikiliza yeye ana 1%. Uhakika wa mambo ndo uko hivyo, na mimi nasema ni kweli, na mambo hayo yana ushahidi wa kutosha kabisa. Lakini leo imekuwa ni kinyume, inaonekana mwanaume ndo mwenye matamanio, mwanamke hana hata kidogo matamanio, kwa sababu mumeo kakuharibu, ameshindwa kufuata taratibu. Lakini hatutoweza kuelezea jambo hili, lakini insha Allah tukipata fadhila na wasaa, angalau hata kitabu tutakitengeza, kwa sababu ni sehemu ya dini. Allah asema walaqad anzalna ayatin bayinat walilkafirina adhabun muhin. Hata hizi aya zetu tumezishusha wazi wazi, hakuna kificho. Inna Allaha la yastahi anil haqq, Mwenyezi Mungu hana haya na mambo ya haki. Kwa hiyo somo hili tukufu kama tutalionea uzito, basi tutatafuta angalau kitabu chake mkisome, muone sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tutazifanyia tarjama hadithi za Bwana Mtume, tujaribu kuzitoa katika lugha mbalimbali, ambayo mada yake alhubu ala alkitabu wa sunna, mapenzi kwa mujibu wa Qur'an na sunna za Mtume. Na wallahi ukiweza kuyafanya mapenzi hayo, akili yako itabaki kuwa salama, utajihisi umepata neema. Unajua kuna zaidi ya wazee, kuna zaidi ya watoto, kuna zaidi ya mali, kuna zaidi ya kadha wa kadha. Ni maisha ya uzaujati, ni maisha ya undani, maisha ya uwenza ya mke na mume. Kuna vikorombwezo ambavyo ajib ajab, ni vizito sana ndugu yangu Muislamu. Kwa hiyo hivi hapa ukiweza kuvipatia nyinyi maisha yenu, talaka hakuna. Lakini kila siku talaka haziishi. Mtu kaolewa mwezi mmoja tu, nipe talaka, hawaoni haja ya ndoa na hawaoni faida ya ndoa, ni kukurupuka tu. Kwa hiyo nakushauri wewe baba, nakushauri wewe baba, akija mtu akakwambia mimi nataka binti yako, huyu mtu anamtaka binti yako asali afunga, mwambie mtoto wangu hana haja ya kwenda kusomeshwa kuswali na kufunga, hata huku kwetu anasali. Huyu bwana aijua ndoa, usimpeleke peleke tu binti yako akaenda kupata udhia na dhiki. Na wahurumia mabinti warembo wadogo wadogo wazuri, lakini wanaingia pahala kwa watu hawajui fadhila, wanaingia kwa watu wahuni, wamesingiziwa, wanapata shida ya hali ya juu, wanapata dhiki ya hali ya juu. Na binti kakupenda kwa ajili ya dini, kwa nini usiingie ukaisoma dini Muislamu? Hayo mavitabu ya kidunia tu, watu husoma mambo ya biolojia, husomeshwa mambo ya seksi ambazo sisi hatukubaliani nazo. Mtume kasomesha, hasa Mtume kapoteza wakati wake kutufufunulia vitu vyote hivi, wanazuoni wamesomesha hizo zitabu huzioni, na wewe angalau ukamweza mkeo basi. Kwa hiyo nawasikitikia binti mzuri, binti mrembo wa Kiislamu, binti mwanamwari, binti amehifadhi Qur'ani, binti wa miaka 18, binti wa Kiswahili, binti wa Kiarabu na hata wa Kihindi, akapelekwa kwa mwanamume ambaye hakuisoma jimai katika Uislamu, kwa sababu yeye anajua Uislamu wake uliishia kusali. Akamtumia, akamdhuru, akamkera, akamuumiza, akamshambulia, na hatimaye akawa yani hajui chochote. Binti akawa anaona haina haja ya ndoa. Binti yupo maskini, binti siku hizo alikuwa amesafiri na mumewe, mume amekuja akaonekana ana dini, binti mtoto mdogo. Wazee wake wakamwambia, si tunakupa tu kwa sababu tumekuona una dini. Lakini alivyompeleka yule binti kule, siku ya mwanzo kumpata mkewe, wallahi yule binti kazimia, kazimia, kampa athari ya hali ya juu kabisa.
Ni ugomvi Muislamu, kuna taratibu zake, kuna njia zake, kuna kadha wa kadha. Nisiingie sana huko kwa sababu nikizungumzia hapo kila mmoja masikio yamefunguka, asianze kumlaumu tena mumewe, na hata we mwanamke na we una yako vile vile. Hayo sio maudhui yetu. Maudhui yetu, tumieni kalenda tukufu hiyo ndugu yangu Muislamu katika kupanga uzazi. Na yule ambaye uzazi umekuwa shida, kumbe kizazi kile kimesukumwa, unamwambia baba, mme wangu naumia, na yeye hasikii, ndo huzidisha kwa spidi ya hali ya juu, hatimaye mpaka kakiathiri kile kizazi chako, kakichuna kizazi. Basi wewe kukusaidia, tumekutengezea dawa ambayo sihiriyu ashiqiyu powder. Hii ni dawa inarekebisha sana mifumo ya hedhi. Hii ni dawa pia vitu vyenye kutembea bila sababu tumboni huondosha, inaondosha gesi, lakini pia inasababisha kusaidia uzazi kwa kiasi kikubwa. Ni mchanganyiko ndani yake wa vitu vingi, mdalasini ndani yake, haba sauda ndani yake, mkunazi ndani yake, mwingajini ndani yake, msaka uchawi ndani yake, lakini yani kuna vitu vingi vingi tu vimechanganywa ndani yake, ambao mimea hii kwa kweli inasaidia sana marekebisho ya tumbo kwa kina mama, lakini pia inaongeza maradufu hamu ya tendo tukufu la ndoa kwa upande wa kina mama. Dawa hii mashallah ni mujarrab, ni mujarabu, ni nzuri hii dawa. Lakini na wewe mwanamama wa Kiislamu, naomba nikuhusie, siku nyingine nitakutajia kitabu ukitafute japo kwenye internet, kitabu kinachofundisha tendo la ndoa katika Uislamu. Unajua kuna baadhi ya binti wamepata kusoma katika marhala maahadi za kidini, wamekuwa na maarifa mazuri ya dini. Kwa hiyo akienda kwa mumewe anamfundisha mume kila kitu. Usiniingilie kihuni, mimi si hivi bana, mimi nimejitunza bana. Na lazima mwanaume uwe mwelewa. Tambua huyu mwanamke kajitoa kimasomaso, hajui utamlaza chini, hajui wazazi wako ni wakorofi, hajui una kazi au huna. Yeye kakubali kuolewa na wewe kwa sababu kuna kitu amekidream, amekilenga. Basi angalau na wewe mhendo muweke vizuri, ajihisi kuwa ni malaika wa ajabu, kwa sababu huyu mke anakupa utulivu wa hali ya juu. Lakini ushenzi ulioongezeka ni neno baya katika social media, ni neno la tusi ya al-asaf, lakini nalisema kwa masikitiko. Mume hakutosheka na kumtumia binti wa watu kumfuja, kumfanya vibaya, na liwathi pia hutaka kumfanyia hivi. Unakuwaje ndugu yangu Muislamu, umemkuta mtoto wa watu mwanamwari ya al-asafi, kila siku wewe kitandani wamliza, unaona ubaba ndo uko hivyo. Kwanza umekhilifu suna ya mtume wako. Mtume hakufanya hivyo, hakufanya hivyo. Mtu ukienda kazini yeye ni mgonjwa, basi huku na baadhi ya wanawake hujisikia raha akisikia mumewe kaondoka, hayupo pale nyumbani, hujisikia raha akiona tu ishaingia magharibi, basi unamkuta anakosa amani, hana utulivu. Wamekuja dada zake pale, wamekuja mama zake pale, wanamsifu mumeo, hamjagombana mpaka sasa, alhamdulillah mnaishi vizuri, lakini nafsi inamuuma. Wangekuwa wanajua hawa ninavyoteseka na huyu mshenzi mmoja kweli kweli huyu. Na yasema hayo kwa uchungu. So hili ni lalamiko la kina mama wengi. Kina mama wana masaibu mengi, wanahifadhi mengi vichwani mwao. Hajaona utamu wa ndoa, ameshuhudia mimba kutapika, kupelekeshwa na maneno mengi na vurugu mtindo mmoja. Lakini mbaya zaidi, kuna mwingine tu Allah kamkirimu, ile afya yake tu ni mzuri, ile afya yake ni mzuri, pamoja na kufanyiwa ukorofi huo, lakini apenda maumbile yake ni makubwa kuliko huyu mume, hayamdhuru. Lakini huyu mume naye anafanya kwa ajili yake tu, sio kwa ajili. Basi mwanamke husema mume wangu niandae basi. Hakuna muda wa kufanya hivyo, hufanya kwa ajili yake tu, na dakika mbili kashamuacha, na mara nyingine hana hata time, na basi alimradi ni mashaka makubwa. Ittaqillaha ala ahlika fa innaka satamutu ghadan, mwogope Mungu kuhusiana na mkeo, hakika kesho utakufa na utaulizwa kuhusiana na huququ zauja, haki za mkeo. Leo nimewasema sana kina baba, lakini na hata kina mama nanyi mna ya kwenu. Insha Allah Tupangeni uzazi wa mpango katika Uislamu huu ambao hauna athari mbaya. Turudini katika kitabu chetu cha Qur'ani, tumwombe Allah tuwafikishe. Lakini sisi ni binadamu, pengine maneno haya yaliyozungumzwa hivi, hizi tabia unazo, ulikuwa ukipenda kusikiliza maudhuu, lakini umekaa na mkeo na yale mambo yako unayoyafanya yamesemwa sana mpaka imekuingia unyonge. Tusameheane kwa ajili ya Allah. Ukiona kuna mazuri nimeyasema, famin Allah, famin indillah. Ukiona kuna mazuri nimeyazungumza, haya yametoka kwa Allah. Lakini kama kuna baya niachie mwenyewe, famin indi, yametokea kwangu mimi, na mimi ni binadamu na sina ukamilifu wowote na madhaifu yoyote, na mimi kama binadamu pengine nimetumia lugha iliyokuwa kali, lakini lengo wallahi sitaki kutia ugomvi wala sina nia mkeo atoke huko atutakesie, la, waliyadhu billah. Lakini ninachosema lengo, nataka urekebishe shemeji apate starehe na wewe upate starehe, mridhiane. Lakini sio hivi muwe 100% katika ibada tukufu, muandikiwe thawabu angalau siku ya Kiyama. Msikimbiane kwamba tumedhulumiana, angalau siku ya Kiyama angalau muingizwe peponi, lakini sababu na risala na meseji yangu imechangia ili nami angalau nipate thawabu angalau za hapa na pale. Nikome hapa, nikutakieni kheri na kupendeni sana kwa ajili ya Allah. Akhikum Uthman, uhibbukum fillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.